Haieleweki. Lakini tunazidi tu kumtafuta, lakini maisha imekuwa ngumu, ukiongeza na ma-stress. Hata ni heri vile alikuwa Saudi Arabia. Lakini kwa saa hii ni ngumu sana. Ni mashida juu ya zingine.
So nikuulize, so mtoto hayupo, alipoteaje? Hebu tupatie kisa venye mtoto alipotea, because unasema mtoto hayuko na wewe ndio ulikuwa naye mtoto, na ulikuwa unasema wakati mwingi alikuwa anaenda kucheza na wengine.
Hapana.
Usilete msukosuko mama.
Hapana. Michelle na mtu wako anzeni kujipanga.
Tujipange tuende naye ama.
Mimi sitaki kujua, bora tu so long as mtoto ninabaki na yeye.
Sasa mimi kama mzee wa boma Masai nakupatia dakika 2 ukue nje ya boma.
Hey, sasa hapo baba, tulianza na roho. Sasa tunamaliza na mwili.
Sasa kanyaga.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aisee singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya na jinsi mtamu. Anyway, leo nimerudi kwa mama Michelle nyumbani kabisa tupige story sababu mama Michelle ni yule Michelle ambaye alikuwa ameenda Saudi Arabia na ndio hivyo mambo kama gumu, alikuwa anatumia mwanaume pesa, ndio hivyo hakusave yani chochote yani. Unaelewa? Michelle mwenyewe nimemtafuta siku hizi hapatikani, so ndio nimekuja nyumbani kwake, maana wengi sana mnataka kujua Michelle anaendeleaje, Michelle yuko wapi, mbona ulikimya, Masai pia alienda wapi, vitu kama hivyo. So mwenyewe nikasema anyway, siwezi wa disappoint in anyway, sababu mimi niko hapa kwa ajili yenu, nisipowaletea uondo kamili itakuwaje? So leo niko na mamake Michelle nyumbani kabisa, tunataka tupige story tuone inakuwaje, because pia ni furaha yangu kabisa kumpata leo, hata kama imekuwa muda mrefu. Mambo mamake Michelle?
Mzuri sana. Karibuni. Karibuni.
Asante. Na hali ya siku mingi, maana we tumepoteleana sana.
Hamna jambo, tuko wazima, labda nyinyi.
Okay, hata mimi niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu, tunapumua, bado maisha yanasonga. So nimekuja tu leo kujua maisha inakuwaje.
Maisha ni haya tu ya kuvumilia, ingawa tangu tuonane hizo siku na hilo tukio, Michelle alipoteanga hivyo, mtoto simuoni. Maisha imezidi kuwa ngumu kabisa, pamoja na stress.
Okay, ukisema mtoto muone unamaanishaje mama?
Wakati Michelle alipotea ni kama alipotea na mtoto. Sasa siwezi jua yeye ndiye alichukua mtoto akakimbia naye, sina uhakika. Nishaienda police station nikaripoti huko, lakini sijafua dafu, hawajaonekana.
So in short, Michelle tangia ile siku nikuje na yeye hapa hamjaipatana naye kabisa. That's what hiyo ndio hicho ndio kitu ambacho unahitaji kusema.
Tangu tu hilo tukio hajawahi onekana hadi wa leo. Nazidi kutafuta kwa marafiki, kwa majamaa. Sasa hatuwezi elewa, labda alikimbia ako na Masai yule wake, haieleweki. Lakini tunazidi tu kumtafuta, lakini maisha imekuwa ngumu, ukiongeza na ma-stress. Hata ni heri vile alikuwa Saudi Arabia. Lakini kwa saa hii ni ngumu sana. Ni mashida juu ya zingine.
So nikuulize, so mtoto hayupo, alipoteaje? Hebu tupatie kisa venye mtoto alipotea, because unasema mtoto hayuko na wewe ndio ulikuwa naye mtoto, na ulikuwa unasema wakati mwingi alikuwa anaenda kucheza na wengine.
Wakati huo Michelle wakati alirudi, nilimwacha na mtoto wake nikaenda kutafuta. Sasa ile harakati ya kurudi masaa jioni nikafikiria labda ameenda kupunga hewa na mtoto wake. Tukakaa kusubiri mpaka masaa ya alfajiri kabisa usiku, watu hawaonekani. Nikafikiria labda huenda ameenda kwa ndugu ama rafiki atarudi. Tulisubiri, tukasubiri, hawakuwahi rudi. Mpaka wa leo tungali tunasubiri, ndio nikachukua hatua ya kwenda police station kuwaelezea, lakini hatujafua dafu.
Okay, huo ukipiga simu ya Michelle huwa inaingia ama aje? Because mimi pia nikimpigia simu imekuwa ni ngumu sana kumpata because namtafuta hapatikani. Ndio watu wengi sana mmeshangaa inakuwaje Michelle simu leta tena, lakini ni ile tu sijui yuko wapi because nimemtafuta sana hapatikani. So wewe ukimpiga simu yake inaingiaga labda, ama ikikosa kuingia nini inakuja akilini?
Simu yake nikijaribu kuipiga, saa zingine huniambia namba busy, nafikiria labda Huenda anaongelesha mwingine atakuja ipokea, ukipiga mara ya pili haumpati kabisa. Sasa hiyo ndio inajaribu kutupea changamoto kwa akili, yu wapi? Hatuelewi yuko wapi.
Okay, babake Michelle yeye anasemaje? Sababu najua kuna vitu vingi leo sijampata, sijui labda ameenda wapi na lakini yeye babake anasemaje, babake Michelle?
Babake Michelle yeye chenye anaongea tu ni jambo moja. Kama aliamua kuenda kwa Maasai, akimpata atarudi tu hapa hapa. Yeye anamngojea siku yenye atarudi hapa na hizo mashida, ndio atakabiliana na yeye. Lakini kwa sasa hata hana haja ya kumtafuta kwa sababu ni mtu mkubwa, anajua chenye anafanya.
So unahisi kuwa Michelle ndo alitoroka na mtoto ama ni Masai?
Hapo siwezi jua kwa sababu mtu akitoka, ingekuwa mtoto alipotea peke yake, Michelle angekuwa karibu aniulizie mtoto yuko wapi. Lakini kama Michelle alitoweka hivyo na mtoto, sasa huwa tunaona kama yeye ndiye alitoroka na mtoto. Hawezi wakapotea mara moja at the same time, hapana. Yeye tu ndiye ako na huyo mtoto.
Okay, so nikuulize mamake Michelle, wewe unatamani mtoto arudi ukae na yeye ama sababu ashaamua ikuwe hivyo ndo iko sawa tu?
Kulingana na maisha ya Michelle, hayuko straight forward. Sasa ningeonelea tu heri niishi na huyo mtoto hata popote pale alipo, kama anaweza nisikia, aniletee tu mtoto. Nilikuwa nishamzoea kama mtoto wangu. Yeye hata akitaka kuenda kuolewa na Maasai ama kuenda wapi, yeye aende, lakini naomba tu aniletee huyo mtoto niishi na yeye.
Wow, mambo ni moto, mambo yamechemka zaidi. So mamake Michelle anasema kuwa yeye anahitaji mtoto aje karibu na yeye, akae na yeye because ni mtoto ambaye amezoea sana. Ni kitu gani ambacho labda kinakusumbua akilini sana unapoamka uone mtoto, unapolala uone mtoto ambaye ulikuwa umemzoea, hicho kitu kinakusumbua?
Hicho kitu kinani affect sana kiakili kwa sababu nilikuwa nimezoeana na huyu mtoto. Wakati ninaamka na ninashtuka, kwani mtoto alienda wapi na sifahamu yuko wapi. Unaweza shinda tu umekaa, umedua, hauna kitu yenye unafanya. Unaona, sasa akili unachanganyikiwa na akili, ufanye nini, uache nini.
Okay, labda for example kama Michelle hayuko kwa Masai, we kitu gani ambacho unaweza fikiria? Labda amerudi tena Saudi Arabia ama ni kitu gani ambacho kinakuja akilini mwako?
Yeye hawezi kuwa alirudi Saudi Arabia na mtoto. Yeye yuko tu humu humu nchini, hata kama hayuko na Maasai, lakini mwenyewe anajua ako wapi. Chenye ningeomba tu hata ani SMS aniambie, "Ma'am, niko mahali fulani, niko na mjukuu wako, tuko salama salimini." Angalau hata hizi stress zipungue kidogo.
Okay mama, so because umesema unashuku shuku labda Michelle alitoroka akarudi kwa Masai, mimi nitamtafuta Masai nikuje na yeye. Ama kama wako na yeye, wako na Michelle, mimi bado nitakuja naye huku nyumbani tupige story. Lakini pia kama Michelle iko peke yake safi, nitamtafuta because nimemtafuta kwa muda mrefu sana, by the way sijampata. So mimi kitu ambacho nitajaribu ni nitafuta Michelle leo leo leo, not Michelle, Masai, maana Michelle nikimpigia simu pia yangu haingii, I go through. So nitamtafuta tuone inakuwaje mama, si ndio? Ama uko sawa kumpata kwenye muongee naye, muongee na Masai?
Kwa saa hii, kulingana na hiyo stress yenye napitia, hata mkimpata huyo Maasai, ningependa nimuongeleshe, nijue kama ako na Michelle na mtoto ama wako wapi. Siwezi kaa tu na sijui wako na yeye ama hawako na yeye. Heri nipate ukweli, kama wako na yeye na wameamua kuishi ni sawa, niwaachilie kuliko nizidi kuwa na katika hii maisha ya stress.
Okay mama, mimi nimeshukuru sana kwa muda wako. Utanipa muda nimtafute Masai kama itawezekana leo leo. Nikimpata nitakuja naye tupige story, atuambie kama ako na Michelle ama ako peke yake, si ndio mama?
Ndio, nakubali.
Nimeshukuru sana kwa muda wako.
Mazee, yani kumbe kitu ambacho kimeshangaza zaidi, Michelle hapatikani, mamake ndio hivyo ako na stress mingi sana because we mtoto mwenyewe hajui yuko wapi, mtoto mwenyewe alikuwa amemzoea sana na amepotea ghafla bin fu, kitu ambacho pia kinampa wasiwasi. Lakini kitu ambacho kinampa moyo zaidi ni ile alimwachia mtoto na Michelle, na Michelle ndio hivyo hiyo siku hapatikani tena. Bye bye till next time. Na nyuma ya kamera mtu mbali kabisa, nikizungumzia mtu mbali kabisa ni Aleko Boxer. Fika pia kwenye channel yake, subscribe angalau tupande juu zaidi. Bye bye till next time.